Sasa wewe usipate shida. Mimi wanawake kama hao nawajulia sana.
Na ningeijua kabila yao mpaka sasa nisinge hata muoa.
Wewe ndani kwako kwani hamna kisu kikali kikali hivi ambacho ni kama watu wa machinjioni wale?
Eh, kisu kipo na sime sime.
Kikali? Kali?
Eh, kali.
Yaani unapiga huku natokea huku. Unajua watu kama wale wana dawa zao. Fanya hivi. Yaani yule kwanza tafuta sumu. Yaani tafuta maji ya betri, sumu ndo nzuri, tafuta maji ya betri. Una kidogo unaweka kidogo na visumu vya panya hivi kidogo tu, yani kidogo kidogo unachanganya. Afu hawa wajusi mijusi miguruguja hii.
Eh.
Ukikausha ile sumu yake uwezi kufika mbali. Miguruguja ile miguruguja.
Mimi nimeambiwa mkia ndo sumu kubwa.
Ndio unaliponda sakia lake lile. Unaweka humo humo. Yaani kwamba unamwekea mtu sumu kuhakikisha kwamba hata kukohoa hakohoi, anakauka kama panya aliyewekewa gundi.
Du. Lakini serikali mimi itanitambuaje?
Serikali itakutambuaje?
Eh.
Wewe si una kitambulisho cha uraia wewe? Si una kitambulisho cha kupiga kura? Wewe ikutambue nini?
Ah.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio kipengele kizuri lakini asifie pale.
Kwenye swala la vibao wewe huwezi mpaka upande kwenye kiti, ndio maana nakwambia nakupa ushauri.
Eh.
Ukipigana naye yule atakuzibua tu. Chukua visumu vyako kidogo vikoroge koroge kidogo hivi, tena usimwekee kwenye wali. Kwa kumkomoa unatafuta ugali ule ugali kabisa wa muhogo. Ndio unamwekea mule na kipande cha papa unaweka humo.
Eh. Ili akila pale.
Afie hapo hapo. Mimi ninakwambia hivi tena wewe ujue wewe mimi ndio maana hata toka kwa mdogo nilikuwa unanikera sana. Wewe hujashika roho yangu mimi au roho ya baba.
Oh.
Baba bwana alikuwa akisumbuliwa na mama. Kwani mama yule mguu mmoja amekatika vipi?
Eh.
Anapiga mzee. Sasa wewe yaani ukiona kabisa vinashindikana hivi yani. Ukishindwa mtafute mganga mmoja anaitwa Kibe.
Kibe.
Kwa mazongo huyo. Tia zongo la sindano yule mbwa yule anafia pale pale.
Da, blaza. Umenipa ushauri mmoja mzuri lakini Ha?
Sitaki mambo ya ulakini mimi. Tusivunjane heshima.
Sawa, nitakus
Ulakini wa nini? Unaweka sumu uweke. Anakunywa bia.
Bia yule anakunywa bia mbili tu kalewa.
Ehe, basi hapo basi. Weka na ugoro.
Ah, afu kwenye ugoro ndo mzuri awe anapiga chapi. Ah, huyu kamwiga mume wake. Eh.
Weka na ugoro. Yaani ugoro wewe mwingi. Sasa ugoro ni kufundisha, unachukua nyavu ya nini? Au tishu. Unachukua ule ugoro unafuta, unakamulia kiu, yani usionekane hata rangi.
Eh.
Unakamulia.
Mam. Mam. Njoo mara moja.
Nakuja mume wangu.
Njoo. Hivi. Wewe si unajua majibu yako ya kuchukua maji?
Ndio najua.
Eh?
Eh, najua.
Wewe unajua muda wangu wa kazini muda gani?
Saa 2.
Saa 2 na mpaka sasa saa ngapi?
Hii saa 4.
Na wajibu wako wa kaka maji chooni saa ngapi?
Sasa mume wangu usiku kucha umenikung'uta mpaka umenivunja mkono. Mimi mkono mmoja siwezi kubeba maji. Unionee hata huruma mume wangu.
Nakuuliza umekuwa kilema?
Basi nitaenda kuchota hayo maji.
Sasa nakwambia nakupa serusi moja. Sasa olewa uchelewe. Tena uchangamke na ukirudi nitakuvunja kweli. Yaani nitakuvunja yani.
Nakuja baba, nakuja.
Changamka. Mwangalie mwanamke hata usijielewe mwanamke gani. Mwanamke liko kama nini? Changamka bana wewe. Mwanamke.
Unaweza baba, naweza.
Hivi una akili wewe? Vimaji gani vilivyoniletea?
Mkono wangu umeumia, siwezi kubeba maji yalojaa mume wangu.
Kwa maana hiyo wewe unanidharau sana, si ndio? Unanidharau.
Naenda kuleta maji mengine.
Unanidharau.
Basi baba, basi.
Wewe vimaji kama kuku hivi, maji gani hivi? Eh? Kama vya kwenda kunyonyolea kuku. Eh? Hivi una akili timamu wewe? Wewe hivi kwani una akili timamu nakwambia? Una akili wewe?
Mke wangu, mimi naomba nikuache nielekee kazini, isipokuwa nitapitia ofisini nijue kitu gani kilichopungua ili tuweze kumaliza.
Sawa mume wangu, haina shida. Ila mimi nilikuwa na jambo langu nilikuwa nataka tuzungumze.
Lipi hilo? Mke wangu, tusiongelee ndani, tulikuwa wote na tuliongelee nje.
Ah, mume wangu, kwani tukiongelea hapa kuna ubaya?
Ah, usijali mami, sababu tuko wenyewe unaweza kaliongea.
Mume wangu, hivi siku mbili hizi umeonana na dadako?
Hapana.
Shemeji yako je?
Wala shemeji yangu sikuonana naye.
Moyo unaniuma, roho inanifurukuta. Yaani siwezi kuvumilia kwa hili. Yaani dadako ni anapigwa. Sio yule uliokuwa unamdhania. Yaani kabadilika. Dada anapigwa. Mtaa mzima hamna asiyejua. Majirani ndio usiseme, hadi wamechoka. Yaani naumia moyoni mwangu. Yaani hivi nikwambie kashindwa hata kuja kukuambia. Maana mwili mzima kuanzia usoni mpaka ukucha kavilia damu.
Hivi mke wangu, una siku ya ngapi unalijua hilo swala? Usiniambie siku zote kuja kuniambia leo. Sababu inaonekana ni la muda mrefu.
Ah, mume wangu, mimi nilijua unajua ila umeamua kupuuzia.
Ananiambia nani isipokuwa ni mwanamke mwenzie ambaye anaweza akatoka huko akaja kukwambia wewe?
Mimi nilijua unajua mwenzangu.
Ananiambia nani ili nijue zaidi ya wewe mwanamke mwenzie?
Basi ndio hivyo. Dada anapigwa. Mimi ninachoomba tu mume wangu, kamchukue dadako umlete hapa. Kama uwezi basi ukae usuluhishe ile ndoa ieleweke. Yaani ieleweke kabisa, maana la sivyo utakuja kumkuta maiti. Mimi nakwambia.
Nisikie mke wangu. Acha niende kazini, nipitie hapa ofisini. Ila nitakaporudi kutoka kazini, nitapitia kwenda kumchukua shemeji na kumpa taarifa ili aweze kuja nyumbani tuweze kulimaliza ile tatizo. Tujue tatizo ni nini.
Afadhali. Maana maisha ya kupigana alishapita na wakati. Nashangaa kila siku kumpiga mtoto wa mwenzake. Baba, mi siwezi kwa kweli. Wewe ungekuwa unanipiga, nishabeba mabegi yangu nyumbani mapema.
Baadaye.
Haya baby, kazi njema eh?
Bye. Haya.
Mwanamke unakubali kupigwa vile? Mimi mbona angenikoma, masufuria yangemuishia.
Mke wangu, nimekuita kwenye kikao. Na swala kubwa sana la kuongea na wewe
Jambo gani?
kuhusu humu ndani. Humu ndani sasa hivi malaika wa heri hawezi kutujia. Na hata kama riziki inakuja humu ndani basi inaondoka. Sijui umenielewa?
Unasemaje?
Yaani kila siku ugomvi, na mpaka sema shuka yetu tunaolalia yana midamu kibao kwa sababu yako. Nikikwambia kitu hutaki kunielewa, ndio maana mimi nakupiga. Sasa mimi nilivyoona, maana naweza kukupiga sana nikakuvunja vunja, nikakuua, baadaye sasa ndugu zako mimi wakaja kunichukulia kama mimi muuaji. Sasa mimi ninachobidi uende tu nyumbani ukauguze vidonda vyako.
Unasemaje wewe?